Kama nilivyowaambia, imenitake mimi kama nilivyowaambia imenitake mimi ngapi? Wiki 3 mpaka nipata green card yangu. Thank God for that. Na green card sasa, to move on, tuangalie vitu ambavyo kwanza najaribu kusoma hii anakwambia, I think you can see there, welcome to the United States, whatever, for America, whatever it is, a guide for new immigrants. Kwa hiyo hii hapa ni mwongozo wangu, mwongozo wa kila immigrant na mwongozo wangu. Kwa hiyo watakuwa naelezea vitu muhimu muhimu, subiri niendelee niongee kwa haraka haraka kwa sababu pia hata saving ya nini storage yangu ishaisha hapo kwenye kamera, kwa sababu tuongee. Kwa hiyo hapo wanaelezea getting settled in United States. Kwa hiyo vitu ambavyo unaweza ukishapata hii green card, vitu ambavyo unaweza accomplish sasa. Find a place to live, unaweza kutafuta sehemu ya kuishi, transportation, unapata usafiri, good social security number, get job, umeona, unaweza kufanya kazi, find healthcare, pata insurance ya healthcare, whatever, take care of your money, register your children for school, umeona, improve your English skills, find free information on your local community, prepare for emergencies. Umeona, hivyo ndio vitu ambavyo unakuwa unaweza kuvi accomplish. Lakini vitu ambavyo your rights, haki zako sasa, kama wewe green card holder una haki gani? Wanaelezea hapa, najaribu kunini haki zako. Work in United States, una haki ya kufanya kazi ndani ya Marekani. Umeona, una haki ya kufanya kazi ndani ya Marekani, lakini on your own property in the United States, una haki ya kumiliki kitu chochote ndani ya Marekani. Hiyo ni sheria. Ukiwa na green card una haki ya kumiliki kitu chochote. Ndio nakwambia unakuwa kama raia, una haki ya kumiliki nyumba, gari, chochote unachotaka ku own. Hamna mtu atakayekuja, hamna serikali itakuuliza kwa nini una own nyumba, wewe sio mtu wa hapa. Ah ah. Madhali wewe ni green card holder, ni resident permit, unakuwa kama ni citizen fulani kwa asilimia fulani. Attend public school, unaweza kwenda shule, apply for driver's license in your state or territory. Unaweza ku apply for driver's license. Mimi nilikuwa na practice bado, lakini nilikuwa katika process ya kutafuta leseni yangu sasa hivi bado sijaipata, lakini ipo katika process ya kufanya test nichukue leseni yangu. Kwa hiyo sasa hivi official naweza kufanya vyote hivyo, kupata leseni sasa. Japo hata kipindi kile nilipopata tu social security number pia nilikuwa nishaanza process na uwezo wa kupata leseni kwa kutumia social security number bila hata green card, lakini green card imeongezea kuseal uhalali wangu zaidi yani. Ehe, apply to join certain branches of US military armed force. Unaweza kujisajili sasa kutaka kuingia jeshini baby. Kama unataka kuingia jeshini uvae kofia hizi sasa ziwe za uhalali. Unaweza kuingia jeshini sasa hivi kwa kutumia kadi. Kwa hiyo kadi utaiona na umuhimu kiasi gani. Receive social security and medical benefit if you are, kwa hiyo unaweza kupata social security na medical benefits zote. Faida za masuala ya medicals na social security. Social security na vitu vingi sana, ni muda mchache kuelezea hiyo, lakini social security na vitu vingi kama vile masuala yako yote ya maisha yako yanabebwa kwenye social security numbers hizi. Umeona, kitu kama hicho. Kwa hiyo hii hapa kuna vitu vingi hapa wameelezea jinsi gani na wanasema hii pia unatakiwa utembee nayo. Hii kadi unatakiwa utembee nayo all the time unapotembea nayo, kama unavyotembea na leseni yako. Umeona, unavyotembea na leseni yako ya gari. Kwa sababu gani? Unatakiwa unatembea na leseni yako, haijalishi wewe ni raia wa Marekani au sio raia wa Marekani, unatakiwa utembee na leseni yako ili mradi hata polisi akikupull over, akikusimamisha, akikwambia "Can I see your license?" Hata Tanzania nahisi ipo hivyo hivyo. Ukiulizwa na polisi askari, "Bwana, leseni yako ipo wapi?" So unasema, "Oh, nimeiacha nyumbani," sijui nini, unatakiwa uonyeshe. Kwa hiyo the same system na hii kadi, unatakiwa utembee nayo muda wote, ili mradi ikitokezea unatakiwa uonyeshe, bwana, wewe unakaaje Marekani. Hawaulizi. Marekani uzuri wake sio kama Ulaya. Ulaya wanakuuliza, inaweza serikali tu askari akakusimamisha from nowhere akakuuliza uhalali wako wa kuishi Marekani. Lakini Marekani watu wengi ndio maana wanaweza kuzamia na kuishi kwa sababu hawaulizi ukazi wako unless imetokea necessary watakawa kukuuliza, labda umefanya tukio fulani, umefanya uhalifu fulani au kitu fulani chochote ambacho serikali au askari anatakiwa sasa kuulize kwamba wewe imekuwaje upo Marekani, uhalali wako wa kuishi Marekani, ndio itakuwa hiyo ndio reason anaweza akakuuliza.
And beside that aweze kukusimamisha askari yote tu amekuona tu unatembea njiani, hey, hey, hey you stop, can I see? Ah, haipo hivyo, ni sio haki za Kimarekani. Kwa hiyo nipo hivyo. Kwa hiyo pia ikipotea unaweza kuiregister ukajaza fomu wanaita I1, hii fomu wameita I-190, sijui kitu kama hicho, nahisi wameelezea huko. Subiri niangalie fomu. Wameelezea hapa nahisi fomu. Unaweza kuijaza, lakini pia unatakiwa usikae ndani ya nje ya Marekani zaidi ya mwaka mmoja. Ukikaa zaidi ya mwaka mmoja unatakiwa uwajulishe Marekani. Utofauti na raia. Raia akikaa nje ya Marekani as long as he want au she want or they want. Akitaka kukaa nje ya Marekani ndani ya mwaka, miaka miwili, miaka 100, akitaka kurudi Marekani anarudi kama raia. As long as status yake haijabadilika kuwa sio raia wa Marekani, anaingia tu. Hana maswala ataulizwa. Lakini ukiwa hii ni green card holder bado sio raia kabisa, unatakiwa usikae nje ya Marekani zaidi ya mwaka mmoja. Ukikaa zaidi ya mwaka mmoja unatakiwa uripoti. Unatakiwa uripoti katika Home of Security, sijui kitu kama hicho. Unatakiwa katika, ni masuala ya migration na of course. Unatakiwa uripoti, humo umeandika kila kitu, ameelezea kwamba mimi bwana nipo nje ya Marekani zaidi ya mwaka mmoja kwa sababu fulani, kwa hiyo na najaribu kukaa nje, kwa hiyo watajua wenyewe mtakuwa na conversation aina gani hapo. Sijajaribu bado kwanza, sijajaribu bado. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hukutakiwi kukaa nje ya Marekani zaidi ya mwaka mmoja bila kutoa nini, bila kuomba, bila kutoa taarifa. Na ikitokezea hujatoa taarifa, kuna process utapitia, lakini haupokonywi ukazi wako wa kudumu kwa sababu eti umekaa nje ya Marekani bila kutoa taarifa. Yaani ukishakuwa mkazi wa Marekani wa kudumu, ni wewe ni mkazi wa Marekani wa kudumu, my friend. Nothing can stop you to be that. Umeona, labda ucommit crime kubwa kubwa sana ambayo sasa labda hakupokonyi. Sasa Mungu atunusuru na tusaidie, lakini ni mtu gani anaweza aje huko hapo aanze commit crime, usha struggle kufika hapo, commit crime kubwa kubwa, labda sijijua, na hizi inabidi niangalie ni vitu gani ambavyo labda inaweza kukucost mradi wa kupokonya kazi za kudumu. Lakini wewe ukishakuwa kazi za kudumu, nothing can stop you to be the resident permit. Utakuwa hivyo milele yako. Ukitaka kuchange status baadaye, kwa wale DV lottery wakuja kwa green card ya kutumia DV lottery, baada ya miaka 5 wanaishi Marekani, wanafanya kazi Marekani, wanaweza kuchange status wakawa Marekani rasmi, akawa Marekani rasmi. Na hiyo ndio uzuri wa Marekani, haijalishi umetokea wapi, wewe unaweza kuwa Marekani, tofauti na nchi za Asia huko, mpaka uwe Muasia, mpaka uwe Mchina ndio uwe Mchina. Lakini pia ukiwa umekuja hapa kwa njia ya kuoa, au kwa njia ya spouse, ndani ya miaka 3, unaweza ku apply kwa kama unataka kubadilisha sasa uwe status uwe raia kabisa, unaweza kubadilisha baada ya miaka 3 kawa raia kabisa moja kwa moja kwa Marekani. Umeona? Vitu vingine wanakuambia tu uitunze hii kadi yako, wanakuelezea jinsi ya kutunza. Umeona? Wanakuelezea vitu kama hivyo, vitu kama hivyo jinsi ya kutunza. Say, I'm so happy today. Very very happy. Umeona? Kwa sasa hapo babangu, ndugu yangu, anytime unaweza kuingia, kutoka, kuondoka au kuenda kufanya mashughuli zangu. Na ndio maana uzuri wa kuwa na green card. Kitu kingine niwaambie, hata mtu kama ulikuwa huna mpango wa kuishi Marekani lakini una qualifications za kucheza DV Lottery, na kushauri ucheze. Umeona, umemaliza form 6, upo chuo, umemaliza form 6 umefeli, hizo ndio qualification za DV Lottery. Apply kila mwaka wanatoa apply. Unaweza ukakosa mwaka huu sababu ni wanasema bahati nasibu, unaweza ukapata au ukakosa. Wengine wana apply mwaka wa kwanza wanapata, wengine wanakosa. Mtu anasubiri mpaka miaka 5 anaendelea ku apply yote, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano ndo anakuja kushinda. Ni bahati nasibu, lakini ni kitu kizuri kukipata. Kwa sababu gani kitu kizuri? Assume mimi hapa nimepata hii green card. Mimi hapa ndo mkazi moja kwa moja. Sina tena, hamna mtu ambaye anatakiwa anisponsor kwa kitu chochote, labda tu hivi kama hivi unakaa hapa, una mtu kabla hujaanza kazi au nini, mtu upo Marekani labda umefika, mtu atakusponsor labda vitu vidogo vidogo, labda mpaka upate kazi rasmi, uanze kulipa bills mwenyewe, ujisimamie maisha yako mwenyewe. Lakini mimi sitaki tena sponsor eti wa kusema huyu hapa ni mke wangu au huyu hapa ni ndugu yangu au huyu hapa ni nani, eti Akusponsor ili mradi uendelee kukaa Marekani, au kwa sababu ndugu yako mmegombana eti atakupokonya hii green card. Kwa hiyo hii green card hamna mtu anaweza kukupokonya ukishaipata tena ndo milele umeipata. Na pia benefit nyingine unaweza kumuita mtu yoyote, kumwalika mtu yoyote aje Marekani, kumuingiza mtu yoyote ndugu yako, kama unataka ndugu yako nani yako aje Marekani kukutembelea au kukaa, umeona, unaweza ukamsponsor. Unaona unakuwa sasa na wewe unakuwa na mapembe, umeona, unaweza ukamsponsor mtu mwingine aje huko. Kwa hiyo ndio maana ukisikia watu wengine wanakuambia nipe, nahisi kuna mtu mmoja ananiuliza hilo swali, nitalielezea siku nyingine. Masuala ya mtu anakuambia nipe milioni ngapi sijui kutengenezea mwaliko au nini, unakuta mtu anakuwa na tayari na green card au anakuwa ni raia. Kwa hiyo yeye anachukua hela yako, kuna vitu atalipia, lakini kuna vitu vingine atachukua faida yake ataweka mfukoni, lakini anakutengenezea mwaliko kwa sababu yeye ni ana uhalali wa kuishi Marekani. Umeona? Kwa hiyo anaweza kufanya hivyo ukaja Marekani. Lakini sio process rahisi, ni process ya jasho na sio kila mtu anaweza kufanya hicho kitu. Umeona? Kwa sababu mimi sawa na uraia Marekani au na resident permit ya Marekani, lakini siwezi kama mtu hujajidevote kwa biashara eti kufanya na mtu, kwanza ni kitu ambacho sio kizuri kukiongelea kwenye social media, lakini kitu ambacho watu sometimes mtu anaweza kufanya kumuita ndugu yake, bwana mimi ndugu yangu nataka ndugu yangu uje hapa labda, ndugu yangu nataka uje hapa nini, au mzazi wangu au nini, unaweza kufanya, lakini ni stressful process, stressful process. Kama nilivyokuambia mimi mwenyewe hapa mpaka nimefika hapa, mke wangu anisupport, tumefika hapa, kila kitu tumeaccomplish. Imechukua more than one year, imechukua mwaka mmoja na miezi yake 6. Umeona, mpaka kila kitu kinakamilika. Sasa huwezi imagine hiyo stress. Umeona, hiyo stress, na uwe mvumilivu, uwe mvumilivu. Lakini ukiweza kuwa mvumilivu, matunda yake ni kula mbivu. Mvumilivu, kula mbivu. Kwa hiyo ni hivyo, kama hivyo ukishakula mbivu, mimi tena hapa wanakwambia I can do anything, I can do anything, I can do anything, I can go anywhere. Umeona? Na uzuri ukishakuwa kama na hii pia, uzuri ukishakuwa na resident permit pia ni rahisi wewe kusafiri nchi zingine yoyote. Sasa wewe kama wewe ni raia au ni mkazi wa kudumu Marekani, nchi gani ambayo utashindwa kuingia? As long una pocket money yako tu, hautosumbuka kupata visa. Ukishaona tu status, raia Marekani au mkazi wa kudumu Marekani. My friend, sisi wa Afrika tu, nchi zetu za Afrika ndo tunapata shida kuingia nchi za watu kutokana na watu wanatu assume, ah, bwana huyu atazamia. Sasa wewe ukishajulikana wewe Marekani utazamia nini? Huku unaweza ukaenda Ulaya, ukaenda UK, ukaenda Paris, ukaenda wapi. Unaingia unatoka, kwa sababu pia hawakuhisi vibaya, kwa sababu utamuhisi vibaya Marekani ingie Uingereza ndugu yangu. Kwanza hamna visa kuingia. Lakini ukiwa mkazi wa kudumu unaomba visa, kwa sababu mimi bado mkazi wa kudumu, unaomba visa, utamuhisi vipi wakati anasema ya kuweza kurudi? Azamie UK kwa sababu gani wakati ana uwezo wa kuishi Marekani na akafanya kazi na maisha yake yakaendelea? Azamie kwa sababu gani? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ku movement, ku travel the world, inakuwa ni rahisi ku travel the world. Hizo ni benefit nyingi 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 nyingi, ni muda mchache mambo mengi. Umeona, muda mchache mambo mengi. Kwa hiyo hiyo ndio green card yangu, yani hiyo ndio process. Kwa na mimi tune, tuendelee kuongea masuala mengi mengi ya migration, na watu ambao wananiuliza maswali mengi, lakini nitajaribu kutengeneza video ambao nitaweza kuwajibu, nitawajibu. Wengine ambao sitaweza kuwajibu mvumilieni, nitawajibu kwa kutumia kutengeneza video kama hivi kujibu maswali yenu. Na ukiwa na maswali pia ni vizuri kucomment chini ili nikujibu kiurahisi kuliko sababu DM sometimes mpaka uzione na kwa shida, sometimes inakuja huko inaingia katika request huko, afu inakuwa nyingi sometimes unaweza ka sio nyingi hivyo, lakini yani ni nyingi za kutosha, za kwa sababu unafanya mambo mengi, yani uanze ku stress kujibu mmoja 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 mmoja, bora ujibu comment hapo, ukijibu mmoja unakuwa watu wote wanaokuja wanaona kwenye comment. Kwa hiyo hata kuuliza tena swali hilo hilo, mtu ambaye atakuuliza labda WhatsApp swali hilo hilo watu 10 atakuuliza hilo hilo. Sasa na kwa stress kujibu swali hilo hilo kwa watu 10, huyu unaongea na chat naye, huyu unamjibu naye, nakuwa stress kusema kweli. Tuvumiliane, lakini nakuwa stress. Lakini nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nami all the time, kusubscribe, na tunaendelea kukua kila siku, yani nipo very excited for that. Nawapongeza kwa kuwa na mimi, kwa sababu nyinyi ni wadau wangu ambao mnaiona process yangu, movement yangu kutoka maisha yangu Tanzania msoto, kufanya struggle, kazi zangu za Kitanzania za hali ya chini ya kila Mtanzania mpaka nimefika hapa. Zote mnafuatilia, Nawashukuru sana na tunaendelea kukua, tuombeane dua, naombea dua nyinyi mfanye mafanikio katika maisha yenu pia, na pia niombeeni dua na mimi mwenzenu mnaniangalia hapa, tuendelee kugrow pamoja katika channel yetu. Someday tutakutana at the top, tutakutana wote katika kilele cha maisha, tunapiga cheers. Haya, maisha ndo hivyo, maisha ndo hivyo. Na mimi najaribu kusupport watu wengine kwa kuongea kama hivi kwenye kamera. Naona ningeamua tu kufanya mambo yangu, sababu mimi sasa nishapata green card, nishapata maisha kama hivi. Maisha mengine ya Marekani kama hivi. Ningeamua kwa kamati ya roho mbaya nisingefungua YouTube channel. Umeona? YouTube channel kwanza mtu anakuambia YouTube channel unafungua kwa sababu ya kulipwa. I say my friend, mpaka ufike hatua ya kulipa. Sio eti unafungua leo ndo unafika hatua ya kulipa. Unafanya kwa kupenda, unatakiwa ufanye kwa kupenda, na hicho YouTube ndo unachofanya. Upende, upate mpaka ifike hatua sasa waseme sasa wewe official unaweza kulipwa, sawa. Lakini tunachofanya sisi hapa tunafanya kwa kupenda, ndio maana tunafanya hivi. Na pia kushare information na watu wengine ambao hawazijui au wana shida information. Kwa sababu sisi wenyewe pia, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nafuatilia vitu kama hivi mpaka kufika hapa. Sawa, nilikuwa na mtu ana sponsor na kila kitu na kila kitu mpaka nafika hapa, lakini pia nimefuatilia, yaani una Google, unaingia YouTube, unafanya hivi, una nini. Kwa hiyo kuna watu pia wameandika information zao, wametuelezea, ndio maana tunafika hapo. Kwa hiyo unasema kushukuru, wanakwambia msaidie mwenzako ili mradi na Mungu naye akusaidie kwenye jambo lako. Kwa hiyo ndio maana tunalipa, tuna pay back to the society kwa kutumia kurekodi video, kuelezea mbinu, process. Mbinu zipo nyingi za kufika Marekani, sikudanganye mtu, zipo nyingi. Mimi naongelezea hii moja, lakini kila siku mnapo subscribe, mnapokuwa pamoja na mimi, kuna mbinu nyingi nitawafundisha mfike hapa. Kila mtu anaweza kufika hapa. Inaweza ikachukua time and the sweat and tears, patient, unatumia subra, time, majasho, stress, vyote vyote hivyo vitakusonga. Sometimes inaweza kuchukua hata miaka miwili, una struggle tu miwili, mitatu, minne, una struggle, lakini siwezi nikakwambia ni impossible. Everything in this world is possible, isipokuwa tu kumrudisha mtu alokufa. Au aliweza mitume tu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lakini vilobakia vyote vinawezekana ndugu yangu. Kwa hiyo thank you for being with me guys. I'm happy to have you here. I'm happy for you to subscribe on my channel. I love you so much. Mshana the Blacksmith. Together we grow. Congratulations for my green card. Yay! Bye bye.